Naam, hujambo na karibu kwenye awamu yetu ya habari hii ikiwa ni habari za RSS Nipashe. Hivi ndivyo vidokezo: kaida zinazotawala matumizi ya lugha, habari za spoti za humu shuleni, habari za spoti za kimataifa na wazazi wana kidato cha kwanza kutarajiwa humu shuleni. Ana wazazi wa kidato cha kwanza wanatarajiwa humu shuleni siku ya leo kwa ajili ya kuwakabidhi katika mkono za Mwenyezi Mungu. Wanafunzi wanahimizwa kuonyesha nidhamu ya hali ya juu. Kwa upande wake, kiranja mkuu alitoa amri kwa viranja watekeleze wajibu wao ipasavyo. Habari za spoti za humu shuleni.
Na ikiwa tarehe 13 ambapo wanafunzi walifurahia sana, kisa na maana hawakuwa na ratiba ya masomo darasani mwao, kwani ilikuwa siku kuu waliosubiri kwa muda, maana ilikuwa siku ya michezo shuleni. Kinyume na matarajio ya wanafunzi wengi, tunapata kujua talanta ya Bwana Owino iliyofichuka siku hiyo, alipotimua mbio kama swara na kuweza kuibuka kuwa mkimbizi bora. Aliwaacha wanafunzi pamoja na walimu vinywa wazi, kwani hapo ndipo walipogundua kuwa umdhanie ndiye kumbe siye. Walimu wa jinsia wa kike pia hawakuachwa nyuma, kwani walijifunga vibwebwe katika mashindano hayo. Wakiwakilishwa na Bi Olga, Bi Maureen, Bi Beryl pamoja na yule aliyeibuka mshindi Bi Lorin. Yeye ndiye aliyewashangaza wengi na kuwaacha na maswali mengi ambayo hawangeweza kupata majibu yao, kwani alikimbia ungedhania kuwa alikuwa dadake Eliud Kipchoge.
Naam, ningependa kumpisha mwanaspoti wetu atupe habari za spoti za kimataifa.
Barabara mwanamichezo, natumai kuu buheri wa afya na karibu katika makala yetu ya spoti. Kwanza kabisa tuanze na humu shuleni ambapo mabingwa watetezi ama ukipenda mabingwa watetezi wa handiboli ama ukipenda mpira wa mkono wataiwakilisha shule ya Ridore kule ugani Kit Mikayi siku hii ya leo. Na hapo kesho wanariadha wa shule ya upili ya Ridore wataiwakilisha shule hii kule Kit Mikayi. Sisi kama wana RSS tunawatakia kila laheri wakiongozwa na Bwana Kembo pamoja na Bwana Rayo. Tukiachana na hayo, tuelekee moja kwa moja hadi ligi kuu ya Uingereza ambapo mechi tu kadhaa zilizoandaliwa mwishoni mwa juma lililopita, na haya ndo matokeo. Vijana wa Mikel Arteta Arsenal walimlabua kumgandamiza na kumzika kabisa mpinzani wao West Ham magoli 6-1. Kwingineko ni kwamba mjini Manchester vijana wa Erik ten Hag walimnyorosha vijana wa Unai Emery Aston Villa mabao 2-1. Nakomea hapo kwa sasa. Mie ni Omondi Steven mwana wa Otieno, beki wa kupanda na kushuka, na hapa ndipo.
Naam, habari za muziki tunafikisha tamati. Ungana nami Ijumaa wiki ijayo, na amekuwa nami nami wakwetu kusala kuniita Ochola James Otieno.
Prudence Vania.
Swadakta.
Beki wa kupanda na kushuka Steven Omondi mwana wa Otieno.
Swadakta.